Kwa hivi natajiwa uko DM mpaka basi. Mtu yoyote anayenitafuta, ofisi yangu ipo Masaki, mimi sio mnyonge. Umesikia? Show nzima mnafanya mnaniongelea mimi, si mkinitaja jina. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya mimi kuacha kazi Wasafi, kuongelewa vibaya, chuki. Mwenyewe nampenda Diamond sana na nitaendelea kumpenda, na nitachukua wema wake tu ambao amenifanyia. Sitakuja kumuongelea vibaya, kumtreat vibaya. Na sina ugomvi na Wasafi. For now nafuatilia hela zangu za mishahara ambazo sikupata na hela zangu za NSSF. Nimefanya kazi kwa muda mrefu, ni haki zangu. Basi peaceful, kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa kunifanyia kipindi kizima, what for? Mnahangaika nini kwamba mtu akiacha kazi ni ugomvi? Sasa nafikiri sawa Tanzania wataelewa. Hiyo ndo situation niliokuwa nayo pale, ndio nilikuwa naishi pale. Ushaelewa? Lakini Diamond mwenyewe alikuwa ananipenda na kuna wengine walikuwa wananipenda. I really appreciate. Kwa ananitafuta aje, atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Inaonekana kweli mimi ni content. Cause bila Diva watu hawaendi. Issue ya Dida aliniomba msamaha mwenyewe. Kabla hajafa aliniomba msamaha. Sawa, kwa usiingilia vikuhusu. Mimi kukaa kujibizana na wanaume muda huu, wanaume si wanawake muda huo mimi sina. Mimi sasa hivi niko busy kufanya mambo yangu. Nitafuatilia haki zangu za kimsingi, kikazi, mshahara, si walini, hizo. Nitaendelea na maisha yangu, sitaki maneno, sitaki. Jamani.